Ushanyemelea, ushaanza kunyemelea HELB yake. Umemwita by then alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Francis Nyamiobo.
Francis Nyamiobo.
Nyamiobo.
Nyamiobo. Hata ni wa Kisiland. Nyamiobo.
Eh.
Oh, ni chini unaambiwa ikae ikitishia mlima. Very good. Mumepatana na Francis Nyamiobo.
Yes.
Na sasa mmeanza kusaidiana maisha kidogo, umeingia kampo.
At least akanisaidia hapo nikaingia.
Sasa pale ndio biashara kashika.
So mi nikaendelea sasa kufanya tu biashara yangu, nauza nini, nachukua, naenda Garissa Lodge, Eastleigh, naleta hizo vitu, nakuja nauza, nauzia watu.
Na unasoma?
So si jioni, kwani ni uko na classes maybe 4 days a week, na si siku mzima, labda 2 hours a day, unajua 2 hours a day, maybe classes mbili juu uko na 6 units. So naenda nachukua, naenda nauzia watu, natengeneza na wagonga, nikipata kitu ya so, nikiuza so mbili, si ni 100% profit.
100% na ulipi koti.
Na hakuna kodi nalipa, hakuna nini
Yes, igoti, koti.
So nikajinini kabisa, nikajisukuma. Naye mi ni hardworking. Mi naye najijua, naye najua, yani nikijitolea, nikisema hii ndio nafanya, Niko na hiyo willpower.
Ndio unafanya.
So nikapambana, nikaendelea kupata. So by the time nafika hiyo semester ya pili, tunaenda na pesa yenye napata naendelea, ikifika karibu, tukifikia karibu exams, ndio nalipa. Unajua lazima upate exam card. Ndio upate exam card lazima umemaliza kulipa fee. So by that time ya fee ndio nalipa ya exam, napata exam card. Hivyo hivyo nikapambana sasa, hivyo hivyo nikapambana nikiwa university. Nikiwa tu bado hapo university. Sasa hiyo niko karibu naenda hapo katikati.
Second year.
Kama second naenda third year.
Third year.
Nikiwa hapo karibu, ile kitu ikafanyika.
Kitu gani, masalale?
Boyfriend akafanya ile kitu. Boyfriend akafanya ile kitu.
Aya.
Boyfriend akafanya ile kitu.
Wanenyajirie gutheka tene. Ehe, alifanya kitu gani, sweetie?
Akafanya ile kitu. Akapata mimba.
Uhu, kumbe mshajiachilia sasa, umefika, umeolewa ukiwa university. Like any other young girl. Mungu wangu.
Hey. Nikapambana tu hivyo, niko kampo, niko na ball.
Na unaishi wapi by the way ukisoma? Home?
Nilikuwa home.
Au unatoka huko Rimpa?
Nilikuwa natoka home na kuja shule.
Madhe na yeye tu ni masukuma kule anauza.
Anauza mboga zake. So nikapata mimba. So nashindwa naambiaje madhe. Alafu church, sisi ni watu wa church.
Oh, church ni gani?
SDA.
SDA ni Seventh Day.
Seventh Day Adventist. Madhe ndio kiongozi wa church.
Oh my.
Hata sakramenti zinapikiwa kwetu.
Haya. Serious?
Na
Na divei?
Natengenezewa kwetu. Alafu ndio huyo mimi sasa. We.
Lolo, ehe.
So unashindwa utafanyaje? Lakini the good thing, mimba ya kwanza unajua ionekanangi sana.
Haya, ehe.
Yani sitoi jumper. Ni jumper mikono kwa mfuko. Yani nilikuwa na ingine hapo ya green. Yani sitoi. Sitoi jumper. Sasa Rimpa tulikuwa tunaishi pia na shosho yangu.
Saidia.
Madha madhe.
Madha madhe amekuja.
Alikuwa since venye buda alidie. Sasa yeye alikujanga kukaa na madhe.
Oh, kumkaisha.
So, kumkaisha hivyo nini nini.
Ma stress.
So tukakuwa tunakaa na yeye. So yeye, ai, nadhani yeye alikuwa kwa anioni vizuri.
Shosho ni wabaya.
Anioni vizuri.
Anarusha jicho.
Anioni vizuri. So by then, boyfriend.
Ehe. Fraje.
Ehe, ndiye ameenda internship. Na unajua kitambo, the systems used to be very well. It used to be, hii ilikuwa wakati wa Kibaki.
Unajua interns walikuwa wanalipwa mshahara.
Oh.
Just like you know, Umeandikwa.
Umeandikwa.
So they used to earn a salary, then ukienda ile hospitali umeenda, they used to give accommodation, nyumba na nini. So yeye akatumwa internship Thika District Hospital.
Thank you, Nonsizi Agnes, karibu.
Akatumwa Thika General Hospital. Akakuwa alipewa nyumba. Unajua kuna zile nyumba za gava by then. Yani I admire wakati wa Kibaki. Yani systems used to work. Systems used to work. I wish yani Tunaweza rudi huko.
Tunaweza rudi huko. Tutarudi tukifika Singapore, sweetie.
Tutarudi. Nani by the way alikuwa deputy wa Kibaki? Si ni Kalonzo?
Kalonzo, I think.
Na ako kwa one term, na ako hii pande yetu. I think hawa watu watalainisha hii serikali.
True.
So sasa nikajua, hey, sasa pale mi sitokei. Wale wamadha wa friends wa madhe, si unajua wa madha, wanaanza kuniangalia na macho zingine nini nini. Mi so siku moja tu, siku yenye nimeenda shule, hivyo ndio mwisho madhe ya kuniona. Nikatoka jioni nikaenda Thika.
Ukapotea?
Na ndio nikaenda Thika. Huko kwenye
Ukafuata BF.
Nikaenda Thika na nikaenda nikakaa hapo.
Sasa
na operate kutoka huko kwake. Kwenda
Sasa officially ni kama umeolewa.
Ai, sijui kama ni kuolewa ama ni kujioa ama ni kufanya nini, lakini nilienda.
Umejipeleka huko.
Nimejipeleka. Kwani ni mimi peke yangu nini? Tulifanya wote.
Babe, nakuja kuishi kwako.
Nikaenda. So na operate huko.
Thika UON.
Kila siku 40 minutes. Yote hizo mati zilikuwa zimenijua. Hizo matatu za hapo.
Hukufikiria kuwa bought at all?
Hapana.
Oh, okay.
Nilikuwa I think pia nampenda sana.
Oh, kijana.
Anaitwa Father Francis. Oh, doctor, sorry.
We, mapenzi wewe.
Mapenzi. So nikahamia huko, nikakuwa na commute. Kukuja nini. Alafu by that time, by then nikiwa third year, naenda nilienda shule mpaka the last day. Yani exam, nilifanya exam ya mwisho like on a Saturday. Alafu nikaenda kuzaa, nikazaa sijui Sunday, Monday, labor ikanianza. Labor ya penzi ilinianza the following day, Sunday. Na nimetoka kampo. Imenianza hiyo jioni, hiyo Sunday.
How old were you?
20, 21.
Wow, it's okay.
So labor pain ikanianza kama hiyo Sunday jioni.
Mzazi unamwambia ulihamia huko Thika? Umenyamaza tu?
Naambia nakaa na huku kuna student mwingine ameni accommodate. Sasa Fare inakuwa rahisi kukaa na yeye.
Oh, mnakaa na yeye.
Sasa hata sikumwambia maneno mengi.
Oh, aha.
So sio cha labor pain zianze. Hiyo kitu si ni uchungu. Aki, yani mtu ukiona mama tu hivi, muheshimu. Ikaanza uchungu, mimi singevumilia. Zile nduru nilipiga Wakirumba.
Thika.
Nikaenda Thika nursing. Nilienda Thika nursing home, iko hapo section 9. We. Hey, ile nduru nilipiga. Sasa hey, I think Mungu akanisaidia. Nikasema mimi sitaendelea, siendelei. Sasa unaambiwa we nini Hata ikufika kwa sukuma, hata imefika sentimita sijui 2 sijui 4 na unafaa sijui ufike 10.
Sukuma.
Nikamwambia hapa sifanyi.
Nichinjwe.
Sifanyi na si nini. Nduru ile hospitali nilipiga. Watu walikuwa wanashangaa huyu ni nani. Sasa daktari wangu huyo gaina, nikaleta shida. Sasa boyfriend naye ametoroka juu mimi na insist lazima niende CS.
Na yeye ako na pesa ya CS.
Amehepa. Hapana, ingekuwa tu ni rahisi kwa sababu yeye ni daktari. So first na daktari mwingine, they don't pay professional fee.
Oh.
If you consult.
Yeah.
We, mutumia wa daktari.
Sorry.
But do I say? Sasa ati Mrs. Doctor.
Jehovah.
Mutumia wa daktari.
Eh.
Wow. We are taking notes. Ũrĩa rĩu nĩ ngita.
Asali.
Pizza. Ito nĩ ngita. Ehe.
Si niko hapo Mrs. Doctor.
Kũnyitĩte. Mrs. Ngita.
Au, mambo ni machache. Ehe. Ehe.
So tukaenda hiyo hiyo private sasa, akaitwa eventually venye nilileta shida kabisa, ikaitwa, akaitwa. So nikapelekwa theater. But yani nakwambia ni Mungu. Yani everything which happens ina happen na reason. Maybe alileta hiyo uchungu hivyo ndio nikatae, ndio niende hiyo CS, kwa sababu sasa kama singeenda, eventually they realized.
Kai, hebu ruda hapa kwa kamera vizuri, kwa kameme kamero.
Yani kama singeenda.
Stacy, tumeficha uso. Hatuwezi afford kuficha uso ya bibi ya daktari. Very good. That way.
Mrs. Doctor.
Mrs. Doctor. Ati hii kitu ni kama ilikuwa ni Mungu.
Mtoto alikuwa 5.2 kilos, Muthoni.
Angetoka huyo.
Guy mrefu hata atoshei kwa baby cot. Yani sasa wewe angetoka ingekuwaje? Na unajua before sasa, kwa sababu unajua ile nilikuwa naficha ficha hiyo tumimba na ficha nini, sasa hata siendi clinic vizuri vizuri waangalie kilo ya mtoto ni mkubwa. So the last time nilikuwa nimeenda ikiwa 7 months, waliniambia ati haukuli vizuri, huyu mtoto ako mdogo sana, ako 1 kilo ikiwa miezi. Sasa mimi wacha nianze kula maavocado. Nikitembea kutoka university huko juu nikipata tu mama ametandika maavocado chini, hapo ndio nakaa kwa soko.
kukula, Unakula.
Nakula avocado na mayai ya kuchemsha na maziwa. Nilikuwa napita hivi, nilikuwanga Nakumatt, nanunua packet na kunywa, na kunywa kipacket paka nikifika UON.
Hapa sasa nipo Ile kilo ya kule Kajiado ilirukia.
Yani nilikuwa napenda avocado.
I love avocados.
Matumbe. Maeneo ya matumbe.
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 Maya mangĩ metagwo manoria ngui.
Maeru.
Matumbĩ meru.
Makorobea.
Ni maeru ama ni wanaitwaje?
Manoria ngui.
Ayo, hiyo hujaniambia nzuri. Ngui najua hiyo si nzuri. Haya.
Manywenywe.
Ayo, Makadofia, makodofia.
Avocado. Makorobia.
Na matumbĩ meru.
Kwanza watu wameambiwa wawe wanapanda makorobia.
Na matumbĩ meru.
By the meru ni moto.
Hapana.
Matumbe.
Matumbĩ ni mayai. Sasa matumbĩ
Najua matumbe ni mayai, lakini ya kuchemsha
ni matumbĩ Boiro.
Boiro. Magũtherũkio.
Magotherokio. Na hii meru ni gani?
Meru ni imeiva. Ni avocado imeiva.
Nilikuwa nasema matumbe meru. Nilikuwa nasema Barushi yakwa. Mtanimaliza. Mtanimaliza.
Mwathani wakwa, reke itũtheke tondũ tũrĩgĩthekaga rĩ. Ehe.
So
Mtoto kilo 5.
5.2.
That's a healthy baby and a big one.
Wow.
5.2.
Hey. So daktari Hey, daktari akasema yani it's good that ulileta shida.
Pale ilikuwa 50-50 bwana. Tantrums, yes.
Otherwise imagine wangeacha, ningepush ule mtoto ingekuwaje?
We don't know. Hatujui.
Yeah, ingekuwa ni nini. So I got baby Wayne.
Oh, Wayne is a boy.
Yes, he's a boy, he's my firstborn.
Oh, baby Wayne. How old is he now?
He's 20 now.
Oh, kwa hivyo ulikuwa 20 20. 21 20. Mnapelekana naye hapa kwa hapa.
Eh.
Oh, wow. Ehe.
So nikapata baby Wayne.
5.2.
Nikamuita baba yangu Omanga, anaitwa Wayne Omanga.
Oh, kwenyu hamuitangi side ya bona kwanza?
Unajua sisi we believe in tunaamini reincarnation, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, yani tunaamini yani yule mtu amekufa anazaliwa tena.
Oh, na huyu wazazi wake wako.
Sasa tunaona sasa nikamwita babangu kwa sababu babangu sasa nimezaa baba yangu, so ingekuwa yani unazaa, si hatuiti watu wako hai.
Oh, eh.
Ehe, hatuiti watu wako hai, tunaita Tunarudisha, yani tunaamini amezaliwa tena.
Mnarudisha. Oh, Tena. Hebu nikuulize, kama sasa God anakubless na msichana, utaita mtu hayuko uhai?
Yaani kama shosho yangu sasa, mama yangu alikufa. Sasa yeye ndaweza muita yeye.
Ama mama ya side ya bwana.
Ama side ya baba yake.
Oh.
Mtu mwenye hayuko, mwenye.